Sasa nimeona ni vyema tukakutana basi tukapeana machache ambayo ni muhimu wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu. Sasa nitawaomba tu kila mmoja wenu kwa nafasi yake ashiriki kikamilifu katika kuujulisha na kuhamasisha umma ili tuweze kushiriki uchaguzi huo kwa mafanikio. Nategemea kwa kipindi chote tutakachokuwa tunafanya maandalizi ya uchaguzi huo, kwa wale ndugu zangu wanasiasa, ndugu zangu wadau wa vyama, matumaini yangu kuwa mtakuwa mnafanya siasa za kistaarabu. Kwa wetu wa Mara, singependa pate madoa kwa watu kufanya zile siasa ambazo mimi nadhani zimepitwa na wakati. Kwa Tanzania sasa hivi tuna karibu miaka 22 kwenye mfumo wa vyama vingi. Ni kipindi cha kutosha ambacho kwa mtu wa kujifunza amejifunza na anaelewa ni siasa gani Watanzania wanazitaka. Kwa hiyo niwatake kutoa elimu kwa wafuasi wetu ili tufanye siasa za kistaarabu na sio siasa za kishabiki zile nyingine ambazo wakati mwingine watu hufikia mahala badala ya kunadi sera zao basi hujikita kwenye mambo mengine ambayo hayapendezi, na kwa kiwango kikubwa wengine huwa wanajikita kwenye kuanzisha sintofahamu katika jamii. Singependa hayo yatokee katika mkoa wa Mara. Sasa nitashare na nyie baadhi ya hatua kwa maana ya vipindi tutakavyokuwa navyo wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wetu huo hapo tarehe 27 Novemba. Kwanza, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura tunatarajia litaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu wa Oktoba. Mwezi Septemba, Oktoba Septemba pale kulikuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo pilika zake zilianza Agosti mwishoni, lakini zoezi lenyewe lilifanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba. Zoezi lile halihusiani kabisa na uchaguzi huu tunaotarajia kufanya mwezi Novemba. Zoezi lile lilikuwa ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Uchaguzi huu tunaotarajia kuufanya mwezi Novemba utafanyika kwa kutumia ndugu zetu watakaokuwa orodha ile ya ndugu zetu watakaokuwa wamejiandikisha kwenye vituo kwa maana ya vitongoji, vijiji na mitaa ambayo watapigia kura. Sasa niwaombe Muhamasishe wananchi wajitokeze kwa wingi kuanzia hiyo tarehe 11 hadi tarehe 20 kwa ajili ya zoezi hilo la kujiandikisha. Baada ya zoezi hilo ndo tunatarajia zoezi hilo likishakamilika litafuatiwa na zoezi la kubandika orodha ya wapiga kura. Orodha ya wapiga kura itawekwa kwenye matangazo, au tuseme mbao za matangazo, na orodha hiyo itawekwa na msimamizi wa uchaguzi tarehe 21 Oktoba. Watakaokuwa wameorodheshwa katika orodha hiyo ndio watakaoruhusiwa kupiga kura. Sasa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba, zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi za uongozi litafanyika. Hiyo ni tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba. Hivyo muhamasishe wananchi wote wenye sifa kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, na muhamasishe wajitokeze kwa wingi kwa kada zote na jinsia zote. Nafasi ambazo zitagombewa katika uchaguzi huo, kwanza ni mwenyekiti wa mtaa ambaye uchaguzi wake huo utaenda sanjari na uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko na kundi la wanawake. Nafasi hii ni kwa halmashauri za miji na manispaa. Nafasi nyingine zitakazogombewa ni mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, vitongoji ambavyo vimo katika eneo la kijiji, na pia kutafanyika uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji, hili likiwa ni kundi mchanganyiko, na pia kutakuwa na lile kundi la wanawake. Sasa yote hili ikiwa ni kwa halmashauri za wilaya. Zoezi la uteuzi wa wagombea litafanyika tarehe 8 Novemba. Tarehe 7 tumemaliza kurejesha fomu. Tarehe 8 zoezi la uteuzi wa wagombea litafanyika. Sasa ndugu washiriki, uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kutoka kwenye vyama vya siasa utafanyika tarehe 14 Novemba. Hivyo viongozi wa vyama vya siasa mnasisitizwa kuwasilisha ratiba zenu mapema ili wagombea wapate haki ya kufanya kampeni za uchaguzi.
Na kampeni hizo zitafanyika kuanzia tarehe 20.